Mkutano mkubwa wa jukwaa la wakulima katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na Kusini mwa Afrika ambayo inafanyika hapa Dar es Salaam, Tanzania. Tanzania ikiwa imepata heshima ya kuandaa mkutano huu mkubwa kabisa ambao unawagusa wakulima wa kanda hizo ambazo nimezitaja. Kipekee kabisa, kwanza nataka niwashukuru wakulima hawa kwa sauti moja wameipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa inayofanywa katika sekta ya kilimo na hasa katika kuhakikisha kwamba tunakibadilisha kilimo chetu. Ni nafasi ya kipekee sana katika bara la Afrika kukutana na nchi ambayo imefanya ongezeko kubwa la bajeti kama Tanzania na hivyo kupelekea mapinduzi makubwa ya sekta ya kilimo. Hivyo siku hii ya leo tumetumia pia kubadilishana uzoefu na wawakilishi kutoka nchi mbalimbali wamepata kusikia kazi ambayo inafanywa hapa Tanzania kwenye sekta ya kilimo. Kwa haraka haraka tumejaribu kuonyesha kutokana na ongezeko kubwa la bajeti ambayo limetokea mwaka huu kutoka shilingi bilioni 294 mpaka shilingi bilioni 954. Serikali chini ya Samia Suluhu Hassan imejipanga katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inafanya kilimo cha umwagiliaji kwa kufikisha eneo la hekta milioni 10 ifikapo mwaka 2030 liwe lote linamwagiliwa. Kwa hivi sasa nchi yetu ya Tanzania tunamwagilia eneo la hekta 760,000, lakini mkakati na maelekezo ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba eneo ambalo litakuwa linamwagiliwa mpaka mwaka 2025 lifikie hekta milioni 1.2. Sasa sisi kama wizara kupitia bajeti hii tumefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba kwanza kabisa asilimia kubwa ya fedha ambayo imetengwa kwenye bajeti imekwenda kwenye umwagiliaji. Na kwenye umwagiliaji huku tunafanyaje? Kwenye umwagiliaji huku tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 400 ya kwenda kuyapitia kwanza mabonde yote makubwa yanayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji hapa nchini Tanzania. Tunao mabonde zaidi ya 22 yanayofaa kwa kilimo. Kwa fedha nyingi hivi sasa imetumika kwenda kuyafanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, ili sasa baada ya hatua hii twende na hatua pili ya kujenga miradi mikubwa ya umwagiliaji ambao tunaamini kabisa kwamba itasaidia sana kukuza sekta ya kilimo. Na haraka haraka, ndugu zangu waandishi wa habari, katika hayo mabonde ambayo nayazungumza ni mabonde ambayo yanaigusa nchi yote ya Tanzania, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Kwa hiyo mkakati wa serikali sasa ni kuanza kuyapitia mabonde kuanzia bonde la Ziwa Victoria, bonde la Malagarasi, Manonga Wembere, bonde la Mto Ruvuma, bonde la Mto Songwe, Ifakara Idete, bonde la Rufiji, Mkomazi, Pangani na Ruvu na mengine yote. Sasa tutayapitia haya na tutajenga miradi mikubwa ya umwagiliaji. Lakini la pili, hivi sasa kazi kubwa inaendelea katika kuchimba mabwawa ili tuondokane na changamoto ya kutegemea kilimo cha mvua peke yake. Na hivi sasa kuna mabadiliko ya tabia nchi ambako tumekuwa tunapokea mvua zenye wastani wa chini kidogo, na hivyo kupelekea maeneo mengi kupata ukame. Kwa suluhisho ambao serikali imekuja nalo ni kuja na mkakati wa kuchimba mabwawa makubwa katika awamu ya kwanza ya bajeti ya mwaka huu. Kwa hivi sasa wakandarasi wako katika site 14 wanachimba mabwawa nchini Tanzania. Mabwawa haya yakikamilika yatakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 151 na hivyo kuwawezesha wakulima kulima mwaka mzima. Mkakati wa tatu ambao tumeusema hapa ni katika kuhakikisha kwamba tunaboresha swala zima la uzalishaji wa mbegu. Hauwezi ukafikia malengo ya kukuza sekta ya kilimo kama huwezi kujitegemea katika eneo la uzalishaji mbegu. Tunao mashamba 17 ya uzalishaji wa mbegu ambayo changamoto yake kubwa ilikuwa na yenyewe yalikuwa yanazalisha mbegu kutegemea mvua. Kwa mkulima anasubiri mvua na mashamba ya mbegu yanasubiri mvua. Mwisho wa siku wale wakala wa mbegu wakipanda mazao yale kwa maana ya kuzalisha mbegu, akija kuvuna na mkulima kule pia anakuwa ameshavuna. Kwa hiyo tunashindwa kumsaidia mkulima kwa wakati. Sasa hivi sasa tumeweka miundombinu ya kisasa katika mashamba yetu ambao tunaweka sasa mifumo ya umwagiliaji ili tuweze kumwagilia katika mashamba ya kuzalisha mbegu, na lengo letu ni kuwa tunajitegemea katika swala la mbegu. Kwa kuna miradi mikubwa ambayo inaendelea katika kufunga mitambo ya kisasa ya kumwagilia mashamba ya mbegu. La nne ambalo nitaka niliseme hapa la haraka haraka.
Ni kwamba tumekuwa pia tuna changamoto kubwa ya wadudu waharibifu wa mazao. Mnafahamu kuhusu kwelea kwelea, mnafahamu kuhusu nzige. Tulikuwa tuna changamoto ya kuwa na ndege ambayo itaweza kusaidia katika kutatua changamoto hii. Mwaka huu tunakwenda kununua ndege mpya ambayo itashughulika na kunyunyiza dawa kwa wadudu waharibifu ili kuondokana na changamoto hii, sambamba pia na kuongeza ndege nyingine ambayo itakuwa inafanya survey ambayo iko Nairobi pale, tutairudisha Tanzania, ilikuwa katika matengenezo. Hatua ya mwisho ambayo nataka niseme hapa kwa ufupi ni tunao mradi mahususi kabisa kwa ajili ya vijana. Sio kweli kwamba vijana nchi yetu ya Tanzania hawapendi kilimo, lakini fursa za vijana kushiriki kwenye kilimo zilikuwa sio rafiki sana. Mojawapo ilikuwa ni changamoto ya ardhi. Sisi tumeamua hivi sasa kupitia Wizara ya Kilimo na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba Wizara ya Kilimo itatafuta maeneo ya mashamba, itapima maeneo hayo, itatengeneza hati, tutapima afya ya udongo, tutaweka miundombinu ya umwagiliaji, tutasaidia kupata pembejeo vijana na masoko, na mwisho wa siku tutawapeleka vijana katika hayo maeneo kufanya shughuli za kilimo. Na tunatumai kwamba kupitia utaratibu huu tutatengeneza zaidi ya nafasi za ajira milioni 3 ili vijana wengi zaidi waweze kunufaika. Kwa mwaka huu tunaanza na mikoa miwili kama mikoa ya pilot, mkoa wa Dodoma na mkoa wa Mbeya, na tumeshatenga zaidi ya ekari 180,000 na kwa ajili ya kuanza kuzisafisha na kuanza mradi mkubwa huu wa vijana. Sasa mnaweza mkaona hiyo ndio mikakati mikubwa ambayo tunayo kama serikali kuhakikisha kwamba tunakuza sekta yetu ya kilimo. Na imani yangu ni kwamba katika kipindi hiki cha miaka hii mitano kuelekea miaka hii 8 kuelekea mwaka 2030, sio kweli kwamba vitu vinaweza vikafanyika asubuhi tu kesho yake vikatokea. Hii ni safari, na niwaombe wa Tanzania, hii ni safari ambayo sisi tunaijengea msingi wake. Inawezekana tusiyaone mafanikio ya haraka leo, lakini tunajenga msingi wa kukuza sekta ya kilimo kwa miaka mingi zaidi ijayo, na hasa kwenye eneo hili la umwagiliaji. Kwa hiyo niombe wa Tanzania waiunge mkono serikali yao katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja ili mwisho wa siku tuweze kufikia malengo ya uzalishaji wa kutosha wa mazao ya kilimo na kuweza kuongeza uchumi wetu. Asante. Katika hili la mradi wa vijana, tunawagusa vijana wa Tanzania pasipo kuangalia vigezo vyovyote. Kijana yeyote wa Tanzania anayo fursa kushiriki katika mradi huu mkubwa, na bahati nzuri sisi Tanzania tumekuwa tunawapeleka vijana wetu kule Israel kwenda kujifunza masuala ya kilimo, na tutaanza kuwatumia vijana hao kama sehemu ya kutoa elimu kwa vijana wengine, lakini na nyie pia kushiriki kwenye mradi huu mkubwa ambao tunaamini kabisa kwamba unakwenda kutatua changamoto.